Karibu Tuzo Online.
Mnyama anarejea kutoka Misri baada ya kuwa kambini kwa takriban wiki kadhaa. Mchezaji ambaye anatoka kwa hivi sasa ni Captain Lucho Awesu Ali Awesu, nyota wa kikosi cha Simba huyu hapo. Mnyama anarejea nyumbani. Valentino Mashaka Mashaka. Kibu Dennis, Kibu Mkandaji kwenye pre-season tayari ameingia kambani, kwa maana kwenye mechi ambayo alishinda mabao mawili ile kabla ya mechi ya mwisho wakicheza na Mwarabu, magoli ya Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Kibu Dennis huyu hapa mtaalamu, wenyewe wanamuita Marekani ama Mnorway. Lastborn Ladack Chasambi. Mnyama kituo kinachofuata ni Simba Day. Steve Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, pamoja na Budo Joshua Mutale. Huyu ni Derak, nyota mpya wa kikosi cha Simba kutokea South Africa. Miongoni mwa wale nyota kutokea South Africa ni huyu na Neo Maema. Kwenye listi ya magolikipa kuna Hussein Abel, Yakub Selemani naye anatajwa, Musa Pinpin Kamara,
Vipi lakini?
Karabu Chamo pamoja na Jean Charles Ahoua,
Bonjour, bonjour, je m'appelle Whitney Wanda. Can you say something to the Simba fans?
Elie Mpanzu Kibisawala, moja ya nyota ambao wanatamba kwelikweli, pamoja na Musa Pinpin Kamara. Alikuwa kwa mkopo na Mungo Karabaka na sasa amerejea Mnyamani.
Who is this guy? Ah, Kante.
Alassane Kante, nyota mpya, usajili mpya wa Mnyama Simba.
Yaani Simba hapo kwa.
Vijana kutoka timu za vijana za Simba nao
Alikuwa ananiingiza kwenye mfumo mdogo.
Alikuwa anakuingiza kwenye mfumo mbovu sana.
Mzamir Yasin.
Ongeni ya mwisho.
Una imani kwa kiasi gani na kikosi cha Mnyama msimu huu? Wana Black Lion Jonathan Sowah, sajili mpya ndani ya kikosi hicho cha Simba, huyo hapo Toba.
Ah, mjambo eh?
Tunafahamu wao wanahitaji kitu kizuri, basi hicho ndo wajiandae nacho kukipata.
Imekuwa ni pre-season aina gani?
Pre-season ni ile ile, kwa sababu maana pre-season ni kujiandaa kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya msimu mpya na tuko tayari. Kwa hiyo watu wasubiri kuiona timu ambayo imeenda kujiandaa na iko tayari kupambana.
Baada ya ratiba hii ya kuwasili leo, nini kitafuata?
Baada ya ratiba kuwasili leo, tunaendelea na mazoezi kwa siku kadhaa zilizobaki, kwa sababu kama unafahamu tarehe 10 tuna lile tamasha ya kimataifa. Baada ya hapo sasa tukishamaliza tamasha ya kimataifa tunajiandaa kwa mechi ya Ngao Hisani, lakini kama unafahamu tarehe 20 tutakuwa na mechi. Kwa hiyo unaona muda ni mfupi, kwa hiyo hakuna kinachofuata zaidi ya kujiandaa, kwa sababu kuzungumzia leo tarehe 29 mpaka kufika tarehe 20 siku 19 tu, lakini bado kuna vitu vingi hapa. Kwa hiyo hamna kingine zaidi ya kujiandaa.
Komenti yako kwa nyota wapya wa Simba na namna ambavyo umewatazama kwenye pre-season.
Of course mimi sio mtu sana wa kiufundi, alafu comment sasa inakuwa haiwezekani kwa sababu tarehe 10 si mbali, watu waje kujionea vitu, kwa sababu kuna watu wa kiufundi walifanya kazi kuangalia huko walipokuwepo na kuona na hao wanafaa kuitumikia Simba. Hatuna haja ya comment nyingi, watu watakuja kuangalia vitu.